Baba. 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 Baba amka. Baba. Baba amka baba. Baba amka.
Mambo yanapokwama ndo hapo inapozaliwa lawama, yakiwa magumu sana ndo utawajua ambao wema hawana.
Baba. Baba. Baba amka. Baba. Baba amka baba.
Mambo yanapokwama ndo hapo inapozaliwa lawama, na yakiwa magumu sana ndo utawajua ambao wema hawana. Fumba fumbua, moyo unaungua, sio mapenzi tena, ni roho kuiokoa. Mapenzi kovu ovu, mapenzi uone.
Kama tulivyokubaliana, ni siku mbili zimepita. Nimemzika mamangu na nyinyi wote mashahidi. Edgar kafa na babake Nasma naye amekufa vile vile. Na chanzo kikubwa cha mauaji haya yote ni Makoti. Yeye ndiyo mhusika mkubwa wa mauaji, kama vile ambavyo mke wa Edgar amewathibitishia.
Wazee, tunapoteza muda. Nasikia polisi wanamsaka ile mbaya mtaani, na wakimshika ataenda jela kupumzika.
Na hilo ndilo tunalolitaka sisi kama wakazi wa hapa tuliofiwa na ndugu zetu wa karibu. Hatutaki Makoti aende jela. Tunataka Makoti tumkamate kwenye mikono yetu sisi wenyewe, afie hapa kwenye mikono yetu. Au mnasemaje wanangu?
Tukitoka hapa ni kumsaka. Roho yake ni halali yetu.
Oya, haina kushangaa kama vipi tuondokeni, au sio?
Nasma na mwenzio mimi nieleza nimewaelewa. Lakini sijui mna mpango gani? Maana uko mtaani polisi nasikia wanamtafuta sana Makoti. Na kingine Nasma, babako amezikwa kama ilivyotakiwa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi binti yangu.
Makoti. We Makoti. Uko busy tunakula, usikii mama mdogo anatuongelesha.
Nimesikia kila kitu ila ni njaa tu. Babako kabla hajafa alisema tumtafute bunge mama. Yeye ndo atakuwa msaada wetu.
Ndio nani huyo?
Mimi simfahamu.
Mimi pia simfahamu.
Ila kwa nini haya mambo yote yaelekezwe kwako Makoti? Una ugomvi na mtu? Au una kisasi na mtu?
Sina. Ila sababu ya yote haya ni yule mwanamke shetani.
Kama unamjua huyo mwanamke, kwa nini unayaruhusu haya yote? Si umkabili?
Hakabiliki. Yaani ni hatari wewe mtu mama. Yaani lazima tutafute namna ya kumkabilia ingiliki kirahisi rahisi yani.
Kweli hatuwezi kumkabili. Itabidi tufanye kama alivyosema baba. Tumtafute yeye.
Wewe ni makini, nami niko upande wenu.
Nasma. Unajua kwenye simu ya babako hatuwezi tukakosa namba ya yule bunge mama.
Ni wazo zuri. Ila Makoti, mimi ni yatima ujue.
Mambo yanapokwama ndo hapo inapozaliwa lawama, na yakiwa magumu sana ndo utawajua ambao wema hawana.
Utakuwa yatima, ila sio yatima wa mapenzi. Kama upo na mimi siwezi kukuacha. Kwa sasa mtu hakikisha tunalimaliza ili kwanza mama. Sawa.
Kwa hiyo itabidi turudi nyumbani.
Ni lazima turudi nyumbani kwenu tukatafute simu.
Ila
Ila sio salama najua. Ila lazima tumpate bonge mama. Maana tuwezi kujua nani atakufa tena. Huenda nikawa mimi ama wewe au mtu yeyote yule wa karibu yetu. Ila kama unahisi sio salama sana, basi wewe baki, mimi nitaenda.
hapana. Yeye ndo anapajua nyumbani kwetu. Lazima tuende pamoja.
Umefikia wapi?
Kwa kweli sijamaliza. Kwenye orodha ya wale watu wamebakia watu wawili na mpaka sasa hivi sifahamu wamejifichia wapi, lakini na uhakika Makoti atanionyesha.
Kivipi?
Ili Makoti ajitoe kwenye hatia ya mauaji, inabidi afanye kitu. Hicho kitu kitanisaidia mimi kumpata mtu wangu. Nahitaji wote waliohusika kwenye huu mpango wafe.
Ni hatari sana Neli. Ila Makoti je?
Makoti akinisaidia kuwafikia wale watu ambao mimi nawahitaji, pia na yeye atakufa. Hana maana tena. Hivi unakumbuka vizuri kama ule usiku na yeye pia alihusika?
Neli, lakini alikuwa hajui.
Hata kama kifo cha pacha yangu kitalipwa na kila mmoja. Unanielewa?
Simu ya baba inawaka.
Imeshachaji tu, tutachaji mbele kwa mbele tu.
Baada ya kufanya ulichokifanya kwa mama yangu, ulifikiri utanikimbia? Leo umeyatimba.
Makoti kimbia.
Oya, unasubiri nini? Mkamatani yule! Hapo.
Mzee,
Vipi nyinyi wazee?
tumemkosa. Sio kakimbilia wapi yani?
Aha, mmemkosa.
Ya.
Namalizana naye huyo. Sina hela ya kumlisha mwanamke anayeshirikiana na muuaji. Utakula na kulala siku tatu. Makoti kama hajapatikana na lile kaburi nililoliandaa kwa ajili yake, utaingia wewe. Oya, tutasema na huyu sasa.
Duchu, nikwambie mara ngapi kama Makoti sio muuaji?
Huna haki ya kuongea na mimi. Tunaondoka wote.
Wewe Duchu nini? Wewe Duchu! Wewe Duchu!
Mambo yanapokwama ndo hapo inapozaliwa lawama, na yakiwa magumu sana ndo utawajua ambao wema hawana. Fumba fumbua, moyo unaungua, sio mapenzi tena, ni roho kuiokoa. Mapenzi kovu, ovu, mapenzi uonevu, kisasi haki, huruma ona